Waziri Mkuu amesema haya, hii taarifa ninayokufahamisha hapa ameisema leo tarehe 14 ya mwezi wa 4 mwaka 2020 Jumanne, katika kikao cha kamati ya kitaifa ya uratibu wa mapambano dhidi ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya corona. Na amesema hadi leo kwa Tanzania kuna jumla ya watu 53 waliobainika kuwa na virusi vya corona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa 4 ambao wote wapo Dar es Salaam. Jana tulifahamisha visa vya corona kwa jana vilikuwa 46 mpaka mara mwisho Waziri Ummy anatoa taarifa. Lakini leo kwa mujibu wa Waziri Mkuu na taarifa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu inasema jumla ya watu wamefikia 53 waliobainika kuwa na virusi vya corona, ikiwa ni ongezeko la wagonjwa ambao wote wapo jijini Dar es Salaam, wagonjwa 4. Mara jana ilikuwa 46, kisha baadaye waliongezeka watatu kutokea pale Zanzibar, ikafanya idadi ya 49. Kwa hiyo naamini kwa idadi ya ongezeko la 4 kwenye 49 tunapata 53. Ongezeko la 4 ambao ni jijini Dar es Salaam. Jana Waziri Ummy alisema 46, kisha baadaye muda mfupi baadaye Waziri wa Afya Zanzibar akatangaza ongezeko la wagonjwa wengine watatu wa Zanzibar, ikafanya idadi ya 49. Na leo ongezeko 4 kwa mujibu wa Waziri Mkuu, tunafanya sasa idadi ya jumla waliobainika kuwa na virusi vya corona kufikia 53. Lakini amesema serikali bado haijatangaza kuhusu kufunguliwa kwa shule, vyuo na shughuli nyingine za kimichezo pamoja na misongamano isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo maeneo hayo yataendelea kusalia katika karantini na wanafunzi wote waendelee kubakia majumbani kwao. Kama ni mwanafunzi wa chuo, ni mwanafunzi wa shule, una binti yako, kijana wako anasoma awali, kabinti kadogo katoto hivi, nako basi hapaswi kwenda shuleni, abaki nyumbani, aendelee kuchukua tahadhari zote za kujikinga na corona hadi pale ambapo serikali itaamua vinginevyo. Lakini hata hivyo, Waziri Mkuu amesema Rais Magufuli ameagiza shilingi milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwe kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Milioni 500 ambazo zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho ya miaka 56 ya sherehe za Muungano zipelekwe kwenye mfuko wa kupambana na COVID-19 ama kupambana na virusi vya corona wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Waziri Mkuu pia ameomba wadau mbalimbali waendelee kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya virusi vya corona, kwani janga hili ni kubwa na wanaweza pia kutuma fedha, na zimetajwa hapa namba, ningetamani kukutajia na ningependa na ni kitu kizuri, naomba nikutajie ili wewe mdau ni pamoja na wewe pia wakati huu unafuatilia hii. Mdau sio lazima iwe kampuni kubwa, taasisi, shirika, hata wewe pia unaweza kuchanga kidogo kikasaidia. Namba ni 992115980 1 yenye jina la National Relief Fund Electronic, 992115980 1, National Relief Fund Electronic. Hii ndio namba ya kuunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya corona na kuchangia kwa wewe mdau ambaye ungependa kufanya hivyo. Waziri Mkuu amesisitiza kuhusiana hilo. Kadhalika, Waziri Mkuu amesema elimu ya tahadhari ni muhimu ikaendelea kutolewa kwa wananchi ili waweze kujikinga na maambukizi ya homa kali ya mapafu yanayosababishwa na virusi vya corona. Na mnukuu Waziri Mkuu hapa anasema kama si lazima kutoka, wananchi waendelee kutulia majumbani mwao. Amesema wakuu wa mikoa na wilaya waendelee kusimamia utoaji wa elimu ya kujikinga na virusi hivyo, hasa katika mkoa wa Dar es Salaam ambao unaongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi ikifuatiwa na Zanzibar. Na ni muhimu wananchi wa maeneo haya wakapewa tahadhari juu ya namna ya kujikinga, amesisitiza Waziri Mkuu kwenye taarifa hii yake. Waziri Mkuu pia ameagiza wataalamu wanaosimamia utoaji wa huduma katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya watu wenye maambukizi ya virusi vya corona, wakiwa madaktari wote wapewe vifaa vya kujikinga ili kuhakikisha wapati maambukizi ya corona. Sio hivyo tu, Waziri Mkuu amesema watu waliokutana wagonjwa nao waendelee kufuatiliwa kwa umakini na wahusika wawashirikishe viongozi wote hadi wa ngazi za chini, na kwamba athari za kiuchumi zinazojitokeza kufuatia ugonjwa huo ziendelee pia kuchambuliwa. Kama nilivyofahamisha pale awali, utakumbuka tarehe 17 mwezi wa 3 2020, tarehe 18 mwezi wa 3 2020, serikali ilitangaza kuzifunga shule za awali, msingi, sekondari na vyuo vyote vya elimu ya kati na elimu ya juu kwa muda wa siku 30, na kwamba wanafunzi wa kidato cha 6 waliopaswa kuanza mitihani tarehe 4 mwezi wa 5 2020 na wangepaswa kusubiri wizara ifanye utaratibu mwingine kulingana na matokeo ya hali ya maambukizi. Kitangazo uamuzi wa waziri mkuu amesisitiza kwamba mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa lazima imesitishwa, ikiwemo shughuli za michezo, matamasha ya muziki, mikutano mbalimbali, ikiwemo shughuli za kisiasa, mahafali na shughuli nyingine za kijamii. Amezitaka wizara na taasisi zisitishe kabisa semina, warsha, makongamano na mikutano yote hapa Tanzania ambayo inahusisha washiriki kutoka nchi zenye maambukizi makubwa.
Lakini Watanzania wenye safari, na mnukuu anasema waziri mkuu, Watanzania wenye safari zisizo za lazima kwenye nchi zenye maambukizi makubwa wanashauriwa wasitishe safari hizo. Ameelezea pia hatua nyingine ambazo serikali imechukua kudhibiti ugonjwa huu wa virusi vya corona. Amesema waziri mkuu amesema serikali imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara, VPL, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili na aina nyingine ya michezo kama hiyo. Hayo ndio machache ambayo kwa hakika ulikuwa na kila sababu ya kuyafahamu, na nikaona yasikupite nikufahamishe kupitia hapa hapa ili uweze kuyafahamu namna ambavyo yalivyo. Kikubwa zaidi, shule, vyuo vitaendelea kufungwa mpaka pale serikali itakapotoa tamko jingine. Kikubwa zaidi kingine ni kwamba Rais Magufuli amesitisha maadhimisho ya sherehe za Muungano tarehe 26 mwezi wa 4, amesitisha pia na sikukuu ya wafanyakazi Mei Mosi. Fedha milioni 500 ambazo zingepaswa kugharamia zilitengwa kwa ajili ya maadhimisho haya ya sherehe za Muungano zinapelekwa kwenye mfuko wa kupambana na corona wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na kikubwa zaidi ndio hayo. Naomba kidogo kabla sijahitimisha hapa nikupitisha kwa chache kwenye zile update kidogo tu duniani tufahamu, maana haya yote tunayoongea sasa hivi tunazungumza, mzizi wake mkubwa ni corona. Corona ndio janga ambalo kwa sasa limetupelekea kuona mambo haya yote, shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, kama unavyoona maadhimisho mbalimbali yanasitishwa. Kikubwa hasa ni kwa sababu ya corona. Nikufahamishe kwa sasa takwimu za dunia muda huu hapa ambao unazungumza na wewe zikoje. Kwa ujumla maambukizi haya duniani kote mpaka sasa watu walioambukizwa virusi vya corona ama visa vya corona duniani kote vimefikia 1,950,288. Wabaki watu wachache tu kufikia maambukizi milioni 2 duniani kote. Tuna 1,950,288. Vifo duniani kote vimefikia 122,211, lakini waliopona duniani kote ni 46,000, ni 462,702. Waliopona ni 462,702, vifo ni 122,211. Marekani bado inaendelea kuongoza kwa sasa kwa vifo pamoja na maambukizi, ina vifo 23,757, lakini walioambukizwa virusi vya corona ama visa vya corona Marekani ni 589,418. Wanafuatiwa na Hispania kwa maambukizi ni 172,655, lakini vifo Hispania ni vifo 18,150. Italia wana vifo 20,515, ni wa pili kwa vifo ukimwachilia mbali Marekani. Na Italia kwa upande wa maambukizi ni watatu wakiwa na maambukizi 159,628. Ufaransa ina 136,779 pamoja na vifo 14,967. China hali bado ni nzuri, wana vifo 3,341, lakini wana maambukizi 82,250. Na tunasema vizuri kwa sababu ukilinganisha na hali ambavyo ilikuwa mwanzoni, kwa hakika mambo yalikuwa magumu sana, lakini kwa sasa China wameendelea kudhibiti maambukizi na vitu viko sawa.